Tumesikia hili na tukasema tuje tushuhudie, tuangalie wenyewe ni nini kimetokea. Tumeona kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Tunafikishana sasa kubaya. Swala hili halikubaliki kwa namna yoyote ile, manake huu ni uvunjivu wa amani, wala si dalili za uvunjivu, ni uvunjivu wenyewe huu. Ofisi ni ya serikali, inahudumia wananchi wa maeneo haya, tena ngazi ya kata. Sasa watu wanaanza kutemba kwa namna yoyote, kwa makusudi kabisa, kutoka kuchoma. Kama mlivyoona kote wametoboa toboa kupitisha moto, lakini baadaye walipoona hakufanikiwa wakaamua sasa kuvunja mlango. Hawa ni watu wa hatari sana. Ni masikitiko kwamba kwa kweli kama alivyosema mtendaji, wameanza kutishia watu hawa. Nia njema ya Mheshimiwa Rais kuwaita watendaji na kuwaeleza wakahudumia wananchi, wanaanza kutafsiri tofauti sasa. Wanaanza kuwaambia sasa, na mtakwenda kuhama kwenda kufanya kazi huko. Hili ni jambo baya sana, ni jambo ambalo serikali mkoani Morogoro halitafumbia macho hata kidogo. Na naomba sasa kwa kupitia tukio hili kote ndani ya mkoa wasikie watu hawa kwamba sasa serikali iko macho na ishatoa maelekezo, vyombo vyote vihakikishe hao watu wamepatikana. Na naomba wananchi wote majirani watoe ushirikiano, tuhakikishe watu hao ambao kwa kweli ni hatari kwetu tunawadhibiti na kuchukua hatua. Lazima tuwakamate na kuwapeleka mahakamani. Tulieni wananchi wa Morogoro, hasa eneo hili, kwa sababu kwa kweli taarifa tumepata, documents zilizoungua ni baadhi tu ya documents za serikali, lakini si documents za uchaguzi ambazo tunahisi pengine ndio zilitakiwa kuharibiwa. Sasa hizo ziko intact, iko vizuri, hazijaweza kuathirika. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua, na niombe Mheshimiwa DC lakini na wakuu wa wilaya wote katika kipindi hiki chote mpaka tutakapomaliza uchaguzi, maeneo yote muhimu ya serikali yawekewe ulinzi wa mgambo, tuwe na uhakika wa ulinzi vizuri. Lakini waambie watendaji kama huyu, mnapopata tatizo la namna hii, ripoti polisi, wakae tu wakijua, ripoti kwa mkurugenzi wako, hata kwa huyo afisa uchaguzi unayesema taarifuni, maanake hizo ndizo dalili zenyewe za uvunjivu wa amani. Mtu kama huyo akitamka, akisudia kutamka maneno kama haya, sio wa kuachwa hata kidogo. Na naamini kwa kweli vyombo mmeanza kuchukua hatua, maanake serious lazima atakuwa na jambo analolifahamu huyo mtu. Sasa lazima atuambie shida yake ni nini. Kama kuna shida aina yoyote, tungeomba watu watumie utaratibu wa kawaida tu kueleza shida, na tukae tuzungumze, nawaambie shida yao ni nini na tutatue pamoja, lakini sio kwa njia hii ambayo kwa kweli haikubaliki kokote, kuwanyima wananchi wa eneo hili huduma. Dokumenti zilizoungua zipo zingi tu za kawaida za wananchi wa kawaida, malalamika watu, huduma wanazopewa wananchi. Leo unaunguza zote kwa sababu tu una jambo ambalo linakukera. Hudhubutu kuja kuzungumza na kusema kuna jambo la namna hii, hebu tuzungumze. Ni mbaya kweli. Sisi serikali tuko hapa kuhakikisha wananchi wanakaa kwa amani na utulivu, washiriki kwenye shughuli za maendeleo, wajipange vizuri sana kwenda kwenye uchaguzi ambao tunao tarehe 24 mwezi huu. Tuwachague viongozi ambao watakuja sasa kuhangaika na shughuli za maendeleo. Hili halikubaliki na lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi kote, mtulie, na haswa eneo hili tulieni, Tunaendelea kuangalia kwa undani sana na kwa ukaribu sana tupate ni nini haswa kimetokea, ni watu gani hawa. Baada ya kusema hayo, niendelee kwa kweli kukupa pole mama yangu na mtendaji mwenzako.
Kwamba watu waliofanya tukio hili watatakiwa kusakwa popote pale walipo, wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Hayo ni maelekezo mazito ambayo jeshi la polisi tumepewa katika kuhakikisha kwamba watuhumiwa waliohusika na tukio hili wanashughulikiwa ipasavyo. Lakini lengo kubwa ni kuweka mkoa wetu wa Morogoro kuendelea kuwa salama na kuwa mkoa ambao hauna matukio haya ya hovyo hovyo ya kihuni huni kama haya hapa. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumeyapokea kwa uzito wake na tunakwenda kuyafanyia kazi. Lakini baada ya kutokea tukio hili ambalo kama ilivyosimuliwa limetokea kati ya saa 9 mpaka saa 10, nichukue nafasi hii kuwapongeza wananchi ambao mara moja baada ya kusikia habari hizi waliweza kufika na kufanya kazi yao kubwa iliyosababisha sasa ili jengo lisiweze kuteketea lote kwa moto, kwa sababu inaonyesha intention ya watu hawa ilikuwa ni kuteketeza kabisa jengo hili. Kwa hiyo nawapongeza sana wananchi kwa ushirikiano huo walioonyesha. Lakini jeshi la polisi mara baada ya kupata taarifa hizi walipofika, tumefanya ushirikiano mzuri sana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na watu wa idara ya zimamoto na uokoaji katika kukagua tukio hili. Tuliyofanya tumeyafanya kitaalamu ambayo yatakwenda kutuonyesha taarifa mbalimbali za kufanyia kazi. Lakini kufuatia mahojiano ambayo tumeyafanya, jeshi la polisi na wananchi na viongozi wa eneo hili, tumeweza kuwakamata sasa watuhumiwa watatu. Watuhumiwa watatu wanahojiwa kuhusiana na tukio hilo, na tunaendelea kuwatafuta wengine ambao kwa namna yoyote ile wamehusika na jambo hili. Basi hawa ambao tumewakamata tutakavyoendelea kuwahoji, tukipata ushahidi wa kutosha kuhusiana na kushiriki katika tukio hili au wengine ambao tutawakamata, tutawajulisha wananchi baada ya uchunguzi kuwa umekamilika na watafikishwa katika vyombo vya kisheria.
Kitendo kilichofanyika cha kuchoma ofisi ya kijiji ambamo humo vile vile shughuli za huduma ya kata zinakuwepo ni kitendo ambacho hakiwezi kuvumiliwa. Na tunamshukuru Mungu kwamba pamoja na juhudi za kuchoma hii ofisi, lakini dokumenti zile ambazo zinahusiana na uchaguzi zimebakia salama, na kwa maana hiyo shughuli za uchaguzi zitaendelea kama kawaida. Na katika tukio hili hakuna mtu yoyote aliyeumia isipokuwa ni hizo document chache ambazo zimeweza kuungua. Kama mno kusema kwamba linajihusisha na mambo ya kisiasa, na ndio maana wapo hapa polisi na kufanya uchunguzi wa kina juu ya jambo hili, kwa sababu katika ofisi kunakuwa na mambo mengi. Unaweza ukarely katika mambo ya kisiasa, lakini ukarely vile vile kuna masuala ya viongozi ambao wanatoka katika nafasi zao, wanaweza wakawa na wasiwasi kwamba kuna ushahidi utakaopatikana juu ya mambo ambayo wameyafanya huko nyuma. Kwa hiyo hatuwezi kukaa moja kwa moja tukasema hili jambo linahusika na siasa kwa maana ya vyama vya upinzani peke yake, lakini bado wapo watu ambao wamechukuliwa na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya uchunguzi, na uchunguzi ukikamilika, taarifa itatolewa kwamba ni nani wahusika wa tukio hili.